UZINDUZI WA WIKI YA KUPIGA VITA MATUMIZI NA USAMBAZAJI WA DAWA ZA KULEVYA ZANZIBAR. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Hamza Hassan Juma akiongoza makundi ya vijana katika matembezi na kufanya mazoezi akiwa ameambatana na Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Unguja Mheshimiwa Idrisa Mustafa Kitwana pamoja na Kamishna Kudhibiti na Kupambana Dawa za Kulevya Zanzibar Burhani Zubeir Nassor.
Wa kulia, vuta mbavu kidogo. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Sita, saba, nane, tisa, 10. Rudi juu, shusha mikono yako, tunazungusha hapa, tano mbele, tano nyuma. Moja, mbili, tatu, nne, tano. Rejesha, moja, mbili, tatu, nne, tano. Tunavuta masa za nyuma za miguu kidogo. Fungua miguu yako kidogo. Twende hapa taratibu. Mkono kwenye magoti, angalia mbele, nyosha mgongo. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Kamata miguu yako kidogo, tano, tano. Rudi juu. Na miguu kidogo. Okay. Hapa tia loki. Tia loki ya mikono.
Tia loki.
Ah, nenda namba 7. Gusa mbali.
Nyosha mgongo.
Masa za nyuma za mguu zivutike. Afungua mikono yako. Twende chini kabisa.
Twende chini.
Kamata viatu kwenye enke. Uso wako jalia unapeleka kwenye magoti kwa pamoja. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, 10. Haya, fungua kulia, nyoosha nyuma, kushoto nyoosha mpinda mbele.
Kwa mwalimu. Twende.
Twende kushoto.
Change.
Turn body, turn body.
Utajisikia mgongo.
Arudi juu, bendi nyuma kidogo. Bendi nyuma, vuta masa za tumbo. Arudi. Tunabadilika katika muundo huu hapa. Tunabadilika. Moja, mbili. Okay.
Nzuri.
Twende.
Vuta.
Shika bodi yako.
Vuta.
Mkono hapa. Twende kushoto.
Tena kushoto. Nzuri.
Twende kulia.
Twende kulia. Nzuri.
Katikati, twende juu, bend. Haya, tuje juu.
Okay, makofi tafadhali. Hiyo nzuri. DJ.
Naona waheshimiwa wako vizuri kabisa. Namuelewa vizuri huyo. Namuelewa vizuri huyo baba. Mheshimiwa Hamza mwenyewe yuko vizuri. Namuelewa sana Boriborini kule. Yupo Afande Burhan Nasor. Yuko vizuri. Wanasema hapa leo hapana chezea. Wapo waheshimiwa wako vizuri. Ni mambo yao.
Habari ya mazoezi. Naam, Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo tukakutana hapa na kufanya shughuli yetu hii iliyotuleta hapa. Shughuli kubwa iliyotuleta hapa ni uzinduzi wa wiki ya kupiga vita matumizi ya dawa za kulevya. Tunapiga vita matumizi, tunapiga vita usafirishaji, tunapiga vita usambazaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mazoezi haya yanaashiria kwamba uwezo tunao, nia tunayo na nguvu tunazo za kutosha. Yeyote atakayejipendekeza kusafirisha, kutumia dawa za kulevya, tutamdandia huko huko alipo juu, kwa sababu haya mazoezi tuliyoyafanya inanidhihirisha kwamba uwezo tunao na sheria iliyo makini tunayo. Hivyo basi inanipa moyo Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba hii dhamana niliyopewa na Mheshimiwa Rais, basi tutaitekeleza kwa umakini na nguvu ya kisheria tulionayo. Hivyo basi tunawaombeni wananchi wote kwa ujumla, wananchi wote kwa ujumla, naisisitiza hili, wananchi wote kwa ujumla tushirikiane kwa pamoja na viongozi mbalimbali kuhakikisha kwamba Zanzibar bila dawa za kulevya inawezekana ikiwa tukishirikiana kwa pamoja. Haya, sote tuseme Zanzibar bila dawa za kulevya ikiwa tutashirikiana kwa pamoja. Zanzibar bila dawa za kulevya. Malizia. Haya, baada ya kusema maneno machache hayo, mimi sio mwenye shughuli ya leo. Sasa naomba nichukue fursa hii kumkaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa mwenye mji. MC alikuwa amemsahau kidogo, lakini sikio alizidi kichwa. Naomba nikukaribishe ili uweze kumkaribisha mgeni rasmi.
Mheshimiwa Waziri, leo ni siku yako. Leo kama alivyotangulia Kanali Nassor, na mimi niseme kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia leo tukaweza kuamka vizuri katika kuadhimisha katika shamra shamra za wiki za maadhimisho ya kupambana na madawa ya kulevya katika uzinduzi huu. Lakini pili, Mheshimiwa, nikushukuru wewe kwa kushiriki nasi tukishirikiana na taasisi yetu hii inayoongozwa na kamishna wetu mpambanaji Kanali Nassor ambaye leo tumeamka na kufanya mazoezi. Lakini Mheshimiwa, pia nimshukuru Kanali Nassor kwa kuomba na kukuchagua wewe kuwa mgeni rasmi. Siku zote nimekuwa nikisema shughuli ya Mjini Magharibi lazima iambatane na mambo yake yanakuwa makubwa, na lazima ishiriki na watu wakubwa, na wageni rasmi lazima wawe wakubwa wakubwa.
Watu wakubwa oye!
Mheshimiwa, kutokana na ukubwa na uzito wa shughuli hii na mkoa wenyewe huu mkubwa, ulistahili kuja wewe kuwa mgeni rasmi. Tunakushukuru sana kwa kutupa heshima hii Mheshimiwa Waziri. Ukiwa mkuu wa mkoa utaendelea kumsaidia sana Kanali Nassor katika kupambana hiyo kuanzia ngazi ya shehia, na nimemwahidi mimi kwamba sheha yoyote atakayeleta kuzembea zembea katika mapambano haya, basi tutamtoa nje ya reli ili tuchague sheha mwingine kuendeleza mapambano dhidi ya madawa kulevya. Kwa Mheshimiwa Waziri, nimtie moyo Kanali, kazi anayoifanya nzuri na sisi tunaishuhudia, na kwa sababu leo uzinduzi hapa, basi naweza kubeba msalaba huu pia kwa wenzangu wakuu wa mikoa watano kuhakikisha kwamba tutakusaidia sote wakuu wa mikoa watano ambao Mheshimiwa Rais ametuteua tumsaidie, na wewe ikiwa ni mmoja kati ya wenzetu ambao tumeteuliwa kufanya kazi. Baada ya kusema hayo Mheshimiwa, na kutoa salamu zetu hizi za mkoa Mjini Magharibi, kazi yangu kubwa Mheshimiwa ni kukaribisha wewe kwa heshima na taadhima wana mazoezi hawa walioko hapa na wananchi kwa ujumla. Naamini kuna vitu vinakwenda mubashara, pengine ni dhahiri kwamba wako tayari kusikiliza nasaha zako na yale utakayotuelekeza, ili tukahakikishe tunatengeneza mbinu, mikakati na maarifa mazuri katika kupambana, kama tukijua kwamba kadiri ya mwizi unavyojipanga wewe na mwizi naye anajipanga kwa staili yake.
Basi na sisi nasaha zako zitatupa dira ya namna gani tuweze tukakabili mambo haya katika jamii. Baada ya kusema hayo, karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Ndugu vijana wote wa mazoezi, ndugu zetu waandishi wa habari pamoja na wengine wote, salamu alaikum. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha siku ya leo, kutujalia tumefika hapa tukiwa wazima wenye afya njema. Lakini la pili, nataka nimpongeze sana Kanali Burhani kwa hii kazi kubwa ambayo ameifanya, lakini pia nimtie moyo kwa majukumu mazito ambayo tumemtwika. Lakini tunashukuru sana kamanda kwa jitihada zako, jinsi unavyopambana. Tunapata taarifa zako usiku na mchana, namna gani unavyopambana na biashara hii haramu ya madawa ya kulevya hapa Zanzibar. Sisi kwa upande wetu serikali, kama ulivyopata huu uteuzi, basi tuko pamoja na wewe, tunakutia moyo sana. Tunajua haya mapambano ni vita kubwa sana. Wewe tumekupa kazi kwa upande wa kusimamia au kupambana kwa hapa Zanzibar, lakini wewe ambao unapambana nao sio wale wa Zanzibar peke yao, wewe unapambana na dunia, kwa sababu biashara hii ni tofauti na biashara ya maboga. Biashara ya maboga unatoa kondeni unaleta marikiti, lakini biashara ambayo unapambana nayo wewe ni biashara ambayo ina majanti makubwa, sio Afrika, dunia nzima. Wenzetu hawa wameamua kuunda serikali yao. Sisi tuna serikali, lakini hawa ambao tunapambana nao na wao wana serikali yao. Tena serikali yao ina nguvu kubwa sana, wana misuli ya aina yake. Kwa hiyo kama serikali hasa hizi za kwetu katika dunia ya tatu, tukiwa regerege kidogo tu, basi hawa wataweza kututawala, na wao baada ya sisi kuongoza wao, wao sasa watakuwa wanatuongoza sisi. Kwa hiyo tunajua unapitia mitihani mingi, mitihani migumu sana. Biashara hii ambayo tulikupa kazi ya kupambana nayo ina watu wenye ushawishi mkubwa, wenye misuli mikubwa, wenye uwenyeji mkubwa. Manake hawa ule utawala wao walivyojiwekea, kama sisi serikali tuna masheha, basi wao mpaka mabalozi wanao. Kwa sababu unaweza ukajiuliza, biashara ya madawa ya kulevya inafanywa vipi mpaka tushindwe kuwagundua wote na kuwadhibiti? Lakini kwa kweli hii biashara ni ngumu, vita yake ni kubwa, network yao ni kubwa. Lakini kama unavyosema kila siku kwamba pale popote ambao wapo basi na wewe upo, tunakupongeza sana. Hii vita ukiosema kwamba una watendaji ambao wote wamejikusanya katika eneo moja, kupata taarifa zile za chini katika maeneo tofauti inakuwa ni ngumu kweli kweli. Kwa hiyo ni vizuri kila shehia tukahakikisha kwamba tuna vijana ambao umewatachi na masheha wanaifanya hii kazi ya kuhakikisha kwamba kila wale ambao wanaofanya hii biashara basi tunawatambua, alafu tunawadhibiti. Kwa hiyo nilisema nianze kutoa nasaha hizo kwa sababu kwa kweli hii biashara inatusumbua sana. Leo tuna vijana wetu wengi, vijana wazuri kabisa, wamezaliwa, wamesomeshwa na wazee wao, wengine wamepata mpaka nafasi za kusoma elimu za juu, lakini baadaye wanakuja kuharibika kwa kujihusisha na mihadharati, kwa kutumia na madawa ya kulevya. Matokezeo yake inapofikia umri wa kijana kumtegemea, anageuka sasa, anakuwa yeye sasa ndio jambazi mkubwa. Wewe mwenyewe mzazi unaogopa hata kumwachia nyumba peke yake. Unaweza ukaondoka ukaja ameshaondoa ukumbini pote, TV kauza, mafriji kauza, kila kitu kauza, alafu anarudi anatoka unenda, anakwambia anataka kula. Hiyo ndio hali ya vijana wetu ambao wakishajiingiza katika matumizi ya mihadharati, kwa kweli hiyo ndio kwa hali yenyewe. Kwa hiyo vita hii nataka nitoe wito Hii sio kazi yako peke yako, ni kazi ya jamii yote, jamii yote ya Zanzibar, kwa sababu akiharibika kijana mmoja mtaani, mtaa mzima unakuwa uko hatarini. Wazee mnashindwa kwenda katika shughuli zenu, lakini vile vile hata kuwaharibu na wale vijana wengine wadogo wadogo. Tunashuhudia katika ile mitaa ambayo kuna hii biashara madawa ya kulevya, unakuta mpaka vitoto vidogo navyo vinaanza kuharibika, wanaanza kukimbia shule, wanawapa wale kidogo, wengine wanawadunga shindano, matokezo yake kijana mdogo kabisa unampoteza. Ndugu mkuu wa mkoa, ndugu kamishna, pamoja na washiriki wote, kila mwaka ifikapo tarehe 26 Juni, dunia nzima tunaungana pamoja kuadhimisha siku ya kupiga vita kilimo, matumizi, usafirishaji na usambazaji wa madawa ya kulevya duniani, yani International Day Against Drug and Abuse and Illicit Trafficking. Maadhimisho haya ni kufuatia azimio namba 42/112 la Baraza Kuu la Usalama wa Umoja wa Mataifa, yani UNO, iliyopitishwa Disemba mwaka 1987. Azimio hilo linataka mataifa yote wanachama Umoja wa Mataifa kuifanya siku ya tarehe 26 Juni kuwa ni siku maalum ya kupiga vita biashara haramu ya madawa ya kulevya duniani. Chini ya azimio hilo, baraza liliagiza kuwa siku hii iratibiwe na kuandaliwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na madawa ya kulevya duniani lenye makao makuu yake huko Geneva mjini Switzerland. Ndugu wananchi, historia hii ya kupiga vita kilimo, usafirishaji, biashara haramu ya madawa ya kulevya duniani ni ndefu sana na sio ya jana wala juzi. Uthibitisho wa hayo ni kutajwa kwa kuharamishwa kwa kilimo cha matumizi yake katika maandiko yote ya vitabu vitakatifu vya dini zote ambazo tunazoziamini duniani. Lakini kuongezeka kwa tatizo hili hasa katika mashamba na biashara hii imeanza kushamiri hivi sasa. Hapa Zanzibar napo vile vile hali sio shwari sana, kwani tatizo la utegemezi wa dawa za kulevya linaendelea kusumbua jamii. Jumla ya watumiaji wa dawa za kulevya 9644 walisajiliwa katika vituo vya tiba ya marekebisho, yani rehabilitation center, kwa kipindi cha miaka 13. Kati ya hao watu 5063 wamerejea katika matumizi hayo. Sasa angalieni, katika watu 9644 waliokuja katika vituo vyetu kwa ajili ya kurekebishwa tabia, matokezeo yake watu 5063 baada ya kutoka katika vituo vyetu wamerudi tena katika matumizi ya madawa ya kulevya. Tuone hili jambo kwa kweli sio la kufanyia mchezo, ni jambo kubwa sana. Ndugu wananchi, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar inaongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, na rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, imefungua kituo cha tiba ya marekebisho ya tabia, yani Rehabilitation Center kule Kidimni, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja. Jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa kufungua kituo hicho zinalenga kuwapatia tiba ya marekebisho ya tabia pamoja na mafunzo ya ujasiriamali waathirika wa matumizi ya dawa hizo. Tokea kituo hicho kufunguliwa Februari mwaka 2022 hadi sasa jumla vijana 250 walipokelewa katika kituo hicho, ambapo kati ya hayo waraibu 21, yani asilimia 8.3 wameachana na dawa ya kulevya. Waraibu 46 bado wanaendelea na huduma na wengine kushindwa kufanikiwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo utoro, kupata rufaa kwa mental hospital na wengine kukatisha mikataba. Aidha, huduma hii pia hutolewa na taasisi binafsi kupitia nyumba za upataji nafuu, yani sober house, ambazo kwa sasa zipo 4, moja ipo Pemba na 3 zipo Unguja. Pia kupitia Wizara ya Afya, waathirika wa dawa za kulevya wanapatiwa huduma ya tiba mbadala, yani dawa za methadone inayotolewa hapo katika hospitali ya wagonjwa wa akili, yani mental hospital, iliyopo hapo Kidongo Chekundu. Karibu jumla ya watumiaji 1551, wanaume 1471 na wanawake 80 walisajiliwa katika kliniki hiyo. Kati ya hao watumiaji 39 wanaume 36 ni wanawake. Na kati ya watumiaji hao 39 wanaume ni 36 na Na wanawake ni watatu wamefanikiwa kuacha matumizi ya madawa ya kulevya, na watumiaji 926, wanaume 881 na wanawake 45 wanaendelea na huduma ya kuhudhuria kliniki kila siku. Sasa tuone hiyo hali ya vijana wetu jinsi wanavyopata tabu kwenda mahospitali kila siku na kurudi kwa ajili ya kujirejesha katika hali ya kawaida. Ndugu wananchi, jua yote hayo bado Zanzibar tunatajwa na kuonyeshwa vidole kwa ni moja katika njia kuu ya kimataifa inayotumiwa na wafanyabiashara wa dawa ya kulevya kwa ukanda huu wa kusini. Wafanyabiashara hizo hasa heroin wanaitumia sana nchi yetu kama njia yao kuu katika harakati zao za kusafirisha mizigo kuelekea katika masoko ya Ulaya Magharibi, Marekani na Kaskazini. Jambo hili linatia doa jeusi haiba na sifa njema tulizozirithi kutoka kwa enzi za mababu zetu katika jumuiya ya kimataifa. Mbaya zaidi, inasababisha vijana wetu wanaotafuta ajira kutokuajiriwa katika makampuni makubwa ya upakuzi na upakizi wa mizigo huko ughaibuni pamoja na mashirika ya meli, hasa hata kama sifa na vigezo wanazo. Isitoshe, hata hivyo, wale hao walioajiriwa na wale walioajiriwa wapya wanakuwa katika uchunguzi mkubwa na mkali mara kwa mara. Hali kadhalika, kuna taarifa za kusikitisha sana kwamba wengi wa vijana wanaokamatwa na dawa za kulevya sehemu tofauti humu duniani basi ni vijana wa Kizanzibari. Kwa kweli jambo linasikitisha sana sana sana. Baadhi yao hivi sasa wamenyongwa au wanasubiri kunyongwa, wapo katika mataifa mbalimbali ikiwemo Ulaya, Marekani pamoja na China. Sasa suala hili la kujiuliza, nini kifanyike? Hali hii ambayo iliyojitokeza, hata vijana mnaokwenda kutafuta maisha nje ya nchi mnaingia katika kundi mbaya kutokana na historia mbaya ya vijana wetu ambao wamejiingiza katika biashara ya madawa ya kulevya. Katika hafla hii, kwa kumalizia maelezo yangu, sasa niwaombe kwa kuwaomba tuipongeze kwa dhati mamlaka ya kudhibiti mapambano ya dawa za kulevya kwa kushirikiana na wadau wote waliomo kwenye mapambano hayo, jitihada zake mbalimbali zilizochukua kwa kutokomeza kwa matumizi na kusafirisha madawa ya kulevya hapa nchini. Sote kwa pamoja tuwaunge mkono na kuwapa kila aina ya msaada ili kwa pamoja, kwa mashirikiano ya dhati, tuweze kushinda vita hii kubwa na kubaki historia katika taifa letu. Kwa kumalizia, nataka niwashukuruni nyote kwa kunisikiliza. Tukishirikiana kwa pamoja, Zanzibar bila madawa ya kulevya inawezekana. Vijana oye! Mazoezi safi! Asanteni sana kwa kuweza kunisikiliza.